Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa, na leo tutazungumza kuhusu adab au wasail adab, njia mbalimbali za adabu au za kumpa adabu mwanamke pindi anapoasi na kutoka katika mipaka ya Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu bila shaka yuharimu an-nushuz wal-isyan. Uislamu umeharamisha kabisa waasi na ufuska. Wayabtaid bilmar'ati an lujui ilayhima, na anapaswa kuwa mbali mwanamke katika swala hili la kumwaasi mumewe na kwenda naye kinyume. Lidha abaha lizauj, kutokana hivyo basi Uislamu umemruhusu mwanamme ayattakhidha hayala zawjatihi, kutumia njia juu ya mkewe ili aweze kurejea katika taatihi, katika kumtii kwake, wa audatiha ila tariqi alqawim, na vile vile kurejea kwake katika njia iliyonyooka kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira. Allah anasema, na ambao mnachelea kutoka katika utiifu, wanasihini, mwahame katika malazi na wapigeni. Wakikutiini msiwatafutie njia ya kuwaudhi bure. Hakika Mwenyezi Mungu ndiyo aliye juu na mkuu kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika aya hii tukufu amebainisha wanawake katika sinfani, katika makundi mawili. Kuna sinfun salih, kuna kundi ambalo jema, sha'nu nisaihi sukun wa ta'at wa hifdh huquqi zawjiyya, jambo la wake ni utulivu na kutii na kuhifadhi haki za ndoa ambazo ameziweka Allah subhanahu wa ta'ala, na hana haki juu ya mwanamme mbele ya wake zake katika kundi hili kuwafanyia nguvu na kuwapiga kwa sababu wametulia na wapo katika mstari ulionyooka kabisa. Kwa hivyo hili ni kundi ambalo Ibn Hazmi anasema katika hadithi ambayo kaipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aliulizwa an khairu nisa, wanawake bora ni wapi? Faqal, akasema allati tuti'u zawjaha idha amara watasurruhu idha nadhara watahfadhuhu fi nafsiha wa malihi, ni yule mwanamke ambaye anamtii mumewe anapomwamrisha na anafurahika naye anapomwangalia na anamuhifadhi, anahifadhi nafsi yake kwanza na anahifadhi mali ya mumewe. Kwa hivyo hili ni grupu la kwanza la wanawake ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatii waume zao katika hali mbalimbali. Ama asifu al-akhar.
Kundi la pili la wanawake ni zaujat yuhawilna alkhuruj ala azwajihinna, wanaotoka katika mipaka ya wake zao, ya waume zao. Wala yaltazimna bihuquqi zawjia, wala hafuati haki za ndoa. Wayukhafu nushuzahunna wa isyanuhunna, na kunahofiwa kuasi kwao na kupinga kwao juu ya waume zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu bila shaka umeweka njia na taratibu mbalimbali juu ya wanawake hawa ambao grupu la pili wenye kumuasi na kwenda nao na kwenda kinyume na maamrisho ya Allah na mume wake, na vile vile akaasi akapinga na kufanya fuska. Basi Uislamu haddadat al-ayatu al-karima, imeanisha aya tukufu alwasail, njia tatba'u litaghallub ala hadhihi nushur, ambazo utaziweza kuzifuata ili uweze kupambana na kushinda uasi huu. Yakhtar azawj, mume atachagua katika hizo njia ma yulaimu dhanb, kile ambacho kitanasibiana lile kosa wenyewe, wayunasibu azauja, na itanasibiana na mke. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutazielezea inshallah kwa urefu siku ya kesho hii njia gani ambazo anazipitia mwanamme kuweza kumpa adabu mkewe ambayo ipo katika hali ya maasiya. Wallahu a'lamu ahkam.